1906 iko mzungu mmoja Nairobi alisimama kwa mkutano akasema ya kwamba Kenya na East Africa, hii kitu mnasema diabetes na hypertension hakuna hata kidogo. And he actually wrote a paper to the British Journal of Medicine to the effect that really nobody has demonstrated the prevalence of hypertension and diabetes. This man was mistaken. Alikuwa haoni mbele. Even as late as today, kuna watu wengi ambao wanafikiria ugonjwa ya sukari ni ugonjwa ya watu ambao wanaishi town, watu ambao wako na mali. When I was young, tulikuwa tunasema ugonjwa wa sukari ni ugonjwa ya matajiri. Si ni kweli? Now let's simama kidogo, sita kidogo, ujiulize hii sukari ni nini? Hakuna mtu ambaye mwili yake haina sukari. Na kuna mtu ambaye mwili yake, damu yake haihitaji sukari. Sababu kama wewe hapana iko sukari, you will just collapse and die. You need the sugar so that you can move around. Hiyo ndio petrol ya mwili. Lakini hiyo sukari ikapita kiasi fulani, inaanza kuleta madhara kwa mwili. Na ndio unasikia inaitwa kisukari. It has gone beyond a certain level. Hatutaenda sana kusema ni nini inaleta hiyo sukari kwenda juu. I'm sure my colleague doctors here with the systems around, that will be done. Let me say this. There is a law in public health concerning diabetes we call the law of the thirds. Kwa watu wote ambao wako na diabetes, a third of them hawajui kama wako nayo. Wanatembea tu na hajui kama ako nayo. And these are the people who get complications. Unaona mtu ameanguka na hajui. Twende mbele. A third, one third ya wale wanajua wako na diabetes hawakunywi dawa. Wewe unajua uko na ugonjwa lakini unatembea na unasema, wengine unasikia wengine wanasema mimi niko na hiyo ugonjwa lakini ilipona. Ugonjwa wa sukari haiponi, ndugu yangu. Hakuna kitu kama kupona, you control it. Hapo tumeelewana. Lastly, a third ya wale wako na hiyo ugonjwa na wameenda kwa daktari, they are not controlled. Yes, wanakunywa dawa lakini sukari juu chini juu chini, haijakuwa controlled. Na as long as it is not controlled, inaendelea kukuharibia viungo vya mwili, hasa figo, macho, roho, and literally every part of the body. Shida ya sukari ni nini? I tell you, my friend, you cannot know whether you have got high blood sugar ijapokuwa uende kwa daktari upimwe. Hii kitu haina uchungu. Haina uchungu. As you sit there, if you have not been tested, you don't know whether you are sitting on a time bomb. Sawa sawa. Haina ugonjwa, I mean haina uchungu. And because haina uchungu, we are comfortable. Hatuna shida mpaka ile siku itakuja viungo vya mwili viwe vimeharibika, ndio sasa tuweze kwenda hospitali. At that time it is late. Let me say something small. If you go to Chogoria Hospital, you'll find the renal unit. That renal unit, if it were to manage diabetes and hypertension, daktari will tell you patients wataenda chini, probably by 80%. Na wewe unataka kungojea tu mpaka ushikwe na diabetes, na makosa hiyo diabetes ikakuja inaleta brother yake inaitwa high blood pressure.
Ndio ufike kwa daktari kwa renal dialysis na other things. Those complications tunaziita kwa medicine end organ disease. Na ndio nasikia ikifika hapo hata figo tunasema yako itaongezewa ingine. Why must we wait? In 2016, we had an opportunity to fanya kazi pamoja na kampuni moja inaitwa AstraZeneca. Na nikaangalia katika mahospitali yote ambayo inajumuisha CHAK, Chogoria ikiwemo, kulikuwa na wagonjwa 8,000 wa diabetes katika hizo hospitali 30. Tulianza kufanya kazi pamoja kutest. After 3 years, we had tested, listen to this, 4 million people, and we diagnosed 300,000 people with diabetes, others with hypertension. These people did not know. I'm sure if you go to those hospitals sasa utaona namba ni kubwa sana, kwa sababu hao watu walijua na wameanza matibabu. And the secret of taking care of yourself, of those who are around you, is to get tested. When you go to the village, and the older you become, and the older your friends are, the more the chances. By the time you are around 35, 40, chances of you getting diabetes is around 30%. By the time you are 60, it's almost 50%. And like I said, it comes together most of the time with high blood pressure. And the two of them are not very kind to us. Na kupima sukari au high blood pressure sio kitu ngumu. It's very easy. All you need is a small prick. That drop of blood is put on a glucometer na inasoma kama uko na sukari au hauna, na kama uko nayo naenda kwa clinic. From there the process of management inaanza until death do us part. For now, we are not saying in the next 20 years medicine and science will not progress such that probably we can use genetic technologies to cure diabetes. But for now, there's no cure. The biggest way to fight hypertension and diabetes is awareness and education in the communities, talking about it in the clinics, and above all, being tested. And for those who have been tested, to be faithful to treatment. It's very exciting to see psychosocial support group members who are very active. Na wao ndio jawabu ya kujiponyesha, kwa sababu you will find that the doctor is not really the answer to diabetes. He will give you a few tips here and there, start you on treatment, but at the end of the day, diabetes ni wewe mwenyewe to ensure you follow the instructions. If you look at the causes, or not the causes, but factors ile iko associated. Number one, eating the right diet, doing exercise. When I talk exercise, especially in the rural areas, there's one mzee aliniuliza, wewe daktari unaniambia nifanye exercise, nianze kukimbia kwa barabara kama mwenda wazimu? Na mimi nilikuwa nikichimba kwa shamba yangu the whole day. It is true that exercise has different meanings to different people. If you are in your shamba and you are doing physical work enough to ensure that you are burning the calorie, that is good.
But if you are sitting in an office, you and I know that you are not doing enough. Si ndio? Therefore, obesity, eating the right foods, ensuring that dawa unachukua, and keep talking to your friends so that they give you courage. I want to give a lot of thanks to our partners as CHAK. Number one, Chogoria Hospital has been a very faithful and a good partner in many ways. Hawa watu tumefanya kazi kuangalia watu ya hii community kwa muda mrefu, na ijapokuwa ni wao, then ingekuwa ngumu sana kufikia wale watu ambao wako na hiyo shida. So hapo nawapa hongera. Pili, lazima nitoe shukrani kwa serikali, because without working with the county governments to be able to raise awareness in the community using the community health strategy, itakuwa ngumu. Needless to say, the county also plays a great role in availing some of the commodities zile zinatumika. And I hope going forward, just like it is for children, the counties across Kenya will be able to offer free screening for conditions like diabetes, because it is that important. I also want to thank a few people who are not here and probably not represented, but I think they are well represented by the presence of CHAK, a few companies like Novo Nordisk. Hawa watu tulipoanza hii journey ya kusaidia, price ya insulin kwa mwezi mmoja ilikuwa 1500. Leo inapatikana 500 shillings, and we are still working harder to find that Chuka Clinic, Chogoria Clinic can access it at a lower price, ndio watu waipate. So although they are not here, I think they are very important. The other friends of ours, people like Novartis, ambao hii sponsorship tunasema hapa ni wao wametoa hiyo pesa. And in addition to that, wametupatia mandawa ambayo iko meds, which also comes matembe ya 300, 400 kwa mwezi moja, na iko chini kulingana na zile zingine za zamani. Kwa sababu urafiki umetusaidia, tutaendelea kuwatafuta ndio tuweze kuimarisha na kuwezesha hii community pamoja na Chuka Clinic ya Chogoria na Chogoria community as a whole kuongezea usaidizi kwa watu wa eneo hili. Sitaki kusema mengi sana, lakini I want to deliver my greetings from the rest of the Christian Health Association of Kenya fraternity, and thank you so much for giving us this opportunity to work together. We shall continue to strengthen our friendship.
Mimi naitwa Jack Muriithi, nafanya kazi hapa Chuka County Referral Hospital. Nimemwakilisha daktari wetu wa MOH, Dr. Johnson, ambaye ameshikika mahali kwa mkutano, kanituma nimwakilishe tusherekee hii siku pamoja. Jambo la kwanza, kabla sijapeana my remarks and his remarks, I will recognize the work being done by faith-based organizations or faith-based hospitals, Chogoria being one of our major hospitals in Tharaka Nithi County. We recognize the work that you are doing on the other side of Mwimbi and also our center here in Chuka Town. We recognize the work that you are doing and na ile kazi ingine inafanyika na Other private hospitals and private clinics. Nitasema machache kwa sababu mengi yamesemwa na Dr. Kamau na Dr. Mwaura kuhusu ugonjwa wa sukari. Mimi ni msomi wa historia na historia inaniambia kwamba ugonjwa wa sukari ulianza kitambo sana kama miaka 1552 BC. Those who study philosophy, I think ni before Christ. Leverage. Before Christ. 1552 BC. And Ilia, who recognized hii ugonjwa ya sukari is actually daktari mkuu mmoja wa Egypt, a physician from Egypt, who studied na akaona ya kwamba watu wameanza kugonjeka ugonjwa, kukojoa zaidi, alafu hii mkojo ya wagonjwa ama these people, ants, wale mchwa wanakuwa attracted na mkojo ya hawa watu. Tuko pamoja? Then medicine is very dynamic na mambo inaendelea ikibadilika, so physicians, scientists wakaendelea kuchambua zaidi mpaka 1916 when kitabu cha kwanza cha Diabetes Mellitus kilichapishwa na msomi mmoja kutoka Boston. Kabla ya hicho kitabu kuchapishwa, mwaka wa 1870 kulikuwa na vita na daktari mmoja mkuu wa French, a French physician, akarealize ya kwamba that the soldiers ama wale wako kwa vita wana benefit from the and they are diabetic ama walikuwa na ugonjwa ya sukari. There is a way, this food rationing ama food ratios inasaidia kufanya nini? Kupunguza ugonjwa wa sukari ama kumaliza, kumanage na kucontrol sukari kwa mwili yao. Papo hapo akaendelea kufanya uchunguzi wake this French physician, na akaonelea kwamba even exercise ama kufanya mazoezi, wale walikuwa na horse riding during that time of the war, their sugars were also being controlled by doing these exercises. And it is kuanzia hapo physicians, scientists, they are continually studying the disease to come up with even diets au exercises na control ugonjwa wa sukari na mambo mengineyo, even including what? Insulin ambayo imekuwa developed hivi karibuni inasaidia kupunguza ugonjwa wa sukari. Nikubalie niseme ya kwamba as per now, nchi nzima ama the whole world, wale ambao wako na ugonjwa wa sukari, they stand at around 9.3% of the world population, which is approximately 463 million people worldwide wana ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa kisukari. Na masomo inaendelea kusema ya kwamba these numbers are expected to rise. For instance, by 2030 will be somewhere at 10.2, which translates to 573 million people worldwide. In Africa, where we are, ama nchi yetu ya Afrika mahali tuko, we stand at around 33 million people ambao wana ugonjwa wa kisukari. And these numbers are also expected to rise by the year 2030, 20, actually by the year 2045, it is estimated that 700 million people in the world watakuwa na ugonjwa wa sukari. Why are we giving these mathematics? Our partners together with our governments, there is this thing that came up the other day with the president who just left the other day about universal health coverage. It is in universal health coverage where we have a primary health care, which is very basic. Dr. Mwaura, I think you may disagree with me here. Primary health care ni ile afya ya mashinani kabisa. We don't want many people to get sick. Eh? Basically, where we are, Dr. Mwaura and Dr. Cyprian, we are in an era whereby we are talking about preventive medicine. Simply because diseases like hypertension, diabetes, which are actually on the rise in every part of our country, they are diseases that can be prevented. And CEO Chogoria has mentioned about the risk factors. Kuna zile ambazo tunaita modifiable na kuna zile ambazo we cannot modify. For instance, if I'm an African, I cannot change. If I'm a male, I cannot change from being a male. If I'm a Caucasian, hii hatuwezi kubadilisha. But kuna zile zingine ambazo the risk factors, for instance, smoking, overweight, obesity, those ones we can control our diet, we can control our feeding, we can control our what? Our sedentary lifestyles by doing what?
By doing a number of exercises. So in Kenya, where are we as far as this disease is concerned? When I was going through the IDF, that is International what? Diabetes Federation, it was telling me that 460 people out of 10,000 people in Kenya are suffering from this particular disease, which is not a very small number. It's almost a half. Actually, like around 4.5 to 4.6% of Kenyans are suffering from diabetes. I thank the Chogoria Hospital for seeing it twice to partner with CHAK and also to host this event in this sub-county, where I also coordinate non-communicable diseases. So members of the public, as we create awareness, we are also going to use you as our ambassadors when we go back to the community. Actually, Tharaka Nithi, we are very lucky that we have got the community strategy working on very well for us, whereby we have community health volunteers with some link facilities. So we encourage our members to seek health behaviors, to have what we call health-seeking behaviors, so that some of these diseases ama magonjwa kama haya ambayo yanaweza kuzuiliwa tuweze kuyazuia mapema, ndio tupunguze even the government cost or the government expenditure on these diseases. So kwa hayo machache, sitakuwa na mengi ya kusema. Nitashukuru hospitali ya Chogoria kwa kujumuisha na ku-invite the office of the MOH to partner with you as you celebrate these wonderful events. So we feel privileged and humbled to be part of this event.
My name is Dr. Elijah Mwaura, and I'm a surgeon by profession. And right now I'm wearing a different cap as the CEO of the hospital. I welcome you to this World Diabetes Day. Now, Dr. Kamau has explained, wacha niongee Kiswahili, si ndio? Daktari Kamau ameelezea maneno kuhusu ugonjwa wa sukari. Ningependa kuongeza moja mbili. Ugonjwa wa sukari inaitwa ugonjwa wa sukari kwa nini? Ugonjwa wa sukari ni kwa sababu mwili, kama venye amesema, kila mwili unahitaji sukari. Hiyo ndio petroli ya mwili wako. Lakini kuna wakati inafika yenye systems za kukeep sukari ikiwa level yenye inahusika, yenye inafaa, hiyo system inakuwa haiko sawa, haifanyi kazi venye inafaa. Kwa hivyo mtu mwenye ako na hiyo shida, sukari yake ya mwili inakuwa level iko juu kuliko kawaida. Sawa sawa. Ni kama sasa hivi tukiwa hapa hivi, hakuna joto, hakuna baridi, iko sawa, sio? Lakini kuna wakati inaweza kuwa joto mingi, utaona kila mmoja akianza kutoa fulana yake, si ndio? Kwa sababu unataka kukeep kuweka level yako ikiwa sawa ya temperature ya mwili, si ni sawa? Ugonjwa wa sukari ni hivyo. Wakati system imeharibika, sukari inakuwa haikai kiwango chenye mwili inafaa ikuwe nayo. Sawa sawa? Na ikiwa hivyo, hautajua. Hiyo ndio shida. Hauwezi jua kwa sababu ni kitu yenye haitaharibu mwili wako. Kama imeanza leo, haitaharibu kesho, haitaharibu hata mwezi itakuja. Unaelewa? Hautasikia madhara yoyote, utakuwa sawa, hakuna uchungu, ndivyo daktari amesema na ni ukweli. Lakini mwili haijatengenezwa ikae kwa hiyo kiwango. Kwa hivyo ukiendelea miaka kadhaa, utapata ya kwamba viungo zako, kwa sababu hazijaumbwa zikae kwa hiyo madhili ya sukari juu, zitaanza kuharibika. Macho, figo, roho, miguu, okay? Sasa kitambo ugonjwa wa sukari ulikuwa unaitwa silent killer, kwa sababu wenye wako nayo hata hawakuwa wanajua, hata hatukuwa na hizi viungo za kupima sukari na kujua iko level gani. In fact, mimi kama daktari niko napea shukrani kwa Mungu kwa sababu nilizaliwa wakati tulikuwa na hizi vipimo. Kitambo madaktari walikuwa wanalamba, inaitwa nini?
Urine, okay? Walikuwa wanalamba urine ya mgonjwa. Usikie hii iko na sukari mingi, hii haina. Eh? Ndio sema huyu ako na ugonjwa wa sukari. At least mimi sijawahi lamba. So nashukuru Mungu kwa hayo. Na saa hizi at least hizi machine ziko kila mahali. Hata ukienda hapa kwa pharmacy utapata ziko, okay? Chogoria Hospital tuna supply patients na hizo machines. Kwa hivyo tumejua, tumeenda mbele zaidi, sio kupima tu na kujua uko na sukari. Kuna ile kupima kujua kama matibabu inafanya kazi. So venye uta realize ni kwamba saa hizi ukilinganisha na hizo siku za kitambo, watu wenye wako na sukari wanaishi maisha marefu marefu sana, na wanakuwa watu hata ukimpata hawezi jua. Nyinyi mmeona Jacqueline hapa, mwenye amekuwa hapa hivi? Jacqueline, simama kidogo. Huyo, angalia Jacqueline. Amesema kuna miaka ngapi?
61.
Ukimwangalia unaona hivyo? Unaweza jua kuna ugonjwa wa sukari? Exactly. So ni kwa sababu ugonjwa wa sukari, venye nimekwambia, system ikiwa ndiyo shida ya kucontrol, ni kwamba mwili, sehemu zote za mwili ziko sawa. Umeelewa? Shida ni sukari. Kwa hivyo ukiungana na daktari wako, ufanye maadili yenye daktari amesema, ufuate maagizo ya daktari, mwili wako utakuwa ni kama haujawahi pata sukari. Kwa hivyo sisi kama Chogoria Hospital tuna realize kwamba hii ugonjwa inaendelea kuongezeka. Okay? Inaendelea kuongezeka kwa nini? Inaendelea kuongezeka kwa sababu ya mambo kadhaa. Moja ni maisha ya yetu. Kuna watu wengi wenye saa hizi wanafanya kazi kwa ofisi, wanafanya kwa kompyuta, wanafanya kwa kuketi kwa ofisi, hawaendi, hawafanyi kazi ya kutembea sana. Hiyo ni moja. Kuna chakula chetu tunajua, diet imekuwa imebadilika sana. Okay? Pia kuna moja ya kwamba ni muhimu, watu wameanza kuishi miaka mingi kwa sababu hospitali hizo, yani kuna improvement tumefanya in healthcare imeenable watu wenye wangeenda mbele waishi maisha marefu. Wacha nipatie mfano. Kuna wanahistoria wameandika wakati wa Firauni, hiyo wakati wa kina Musa, watu wa Egypt walikuwa naishi miaka ngapi? The life expectancy during that time ilikuwa 35 years. Unaelewa? Saa hizi Kenya ishapita, iko 60 something. Alright? So unaona watu wanaishi miaka karibu double ya wakati walikuwa hiyo wakati huo. Kwa sababu wakati huo wengi walikuwa nakufa hata juu ya vita peke yake. Sawa sawa? Vita ilikuwa inamaliza wengi. Sasa watu wanaishi miaka mingi. Na venye daktari pia amesema tena, miaka pia huongeza risk ya kupata sukari. Kwa hivyo utapata sukari imekuwa mingi, lakini si ati sukari imekuwa mingi. Kuna factors zinaleta hiyo. Sawa sawa? Sasa ukijua hivyo, kuna jambo lingine watu hawataki kupimwa sukari kwa sababu hautaki kujua. Unasema chenye hakujui hazitakukamaliza, hakitakumaliza, lakini hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo ya shetani. Kwa sababu kama sukari iko shida, haitabadilika kwa sababu umekataa kupimwa. Na usikasirikie daktari juu amepima akasema iko juu. Sio makosa yake. Sawa sawa? Ile amepima ndio amekwambia, na yeye anataka kukusaidia. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba hii siku ya kuhamasisha watu juu ya ugonjwa ya diabetes, muangalie kwa macho ikiwa imefunguka, msiogope chochote. Kupimwa ni kapri kidogo, ni kuambiwa sugar yako iko sawa, haiko sawa. Kama iko sawa, unashukuru Mungu. Sawa sawa? Na unaendelea kujichunga, kufanya maagizo. Kama haiko sawa, kuna madaktari. Sawa sawa? Siku hizi Chogoria Hospital tumeona tuko na clinic hapa yetu inaitwa Chuka Medical Center. Kuna madaktari wako hapo kila siku. Kila siku unaweza hudumiwa hapo. Kama unahitaji kuona daktari mwenye mtaarabu kuliko hao, tuko na specialists kwa hospitali kuu. Sawa sawa? Na wako kila siku pia. Alright?
Kwa hivyo your partner in keeping your body healthy, kwa sababu hizi miili zetu pia ni baraka kutoka kwa Mungu, tujue hivyo, okay? Sisi sio miili yetu, kuna wakati tutaacha miili yetu, sawa sawa, na tutaenda kuwa na Mungu, lakini kwa saa hii ametupatia hizi miili zetu tuzichunge venye tunachunga watoto wetu, si ni sawa?
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Jacqueline. I'm a diabetic but I live with it. Tangu 2014 wakati nilipimwa nikaonekana na sukari. Nimeishi maisha mema ndio najua kuishi na sukari. Bwana asifiwe. Tumefundishwa, mimi ni one of the committee of support group under Chogoria Hospital and our matron here anatusupport sana kwa masomo. Tunaendelea kusomeshwa na Chogoria Hospital doctors na tunajua kuishi na sukari. Mimi nimekaa miaka 8 years with sukari na naicontrol na njia ya kumeza dawa, exercise, diet na kukataa stress. Na kaa hivyo nilivyo juu ya kujua kucontrol sukari. Unaweza ishi maisha mingi ukiwa na sukari. Sio magonjwa ya kuua, bali unaweza ishi na sukari ukiwa tu unaicontrol na njia inayofaa.
Jina yangu naitwa Benjamin Muthee Ndung'u na nimetoka huko Meru County, na niseme nikiongea mambo ya hii ugonjwa wa kisukari, hasa nitaongea mambo kidogo tu, sababu mimi nilipata kutoka mwaka wa 1999, 1999 ndio niligundua nikiwa na sukari, na wakati huo nilikuwa nafanya kazi ya agriculture huko Kibirichia pale huko za juu. Sasa mwaka moja kabla haijaisha, matablet ile inakuwa na kunywa ikashikua na shida, ikabidi nije nilazwe hata hapa hospitali ya Chogoria mwaka wa 2000, na kutoka mwaka huo kliniki yangu nikaibadilisha ikawa nitakuwa nikija hapa Chogoria Hospital. Sasa kutoka wakati huo pia ndio nikaanza mambo ya kutumia sindano, sababu kumanage hiyo sukari lazima either utumie madawa, sindano, na hii ingine vile mwenzangu amesema mambo ya diet, exercises na mambo hiyo ingine. So kutoka wakati huo nilikuwa nakuja hapa clinic ya Chogoria, nilikuwa napata matibabu na kufuatilia mambo ya kupimwa mpaka juzi. Wakati huo tuliweza kufanya hii kikundi chini ya hospitali ya Chogoria, hii kikundi ya diabetes na hypertension. Sasa kutoka wakati huo au mpaka sasa tunaendelea vizuri. Ile kitu ambayo ningetaka kusema, mtu akiwa na hiyo asiwe na wasiwasi, bora awe tu anafuata maagizo ya daktari, vile anaambiwa afuate, afanye, afanye, na vile anaambiwa asifanye, asifanye. Nakumbuka wakati huu umepita hii kipindi kidogo tu hiki kichache cha corona, mjue hatuko tukitembea sana, nilikuwa nimekabiliwa na episode za hypoglycemia, yani sukari kwenda chini kwa muda huo, na hata ikabidi nikuwe nalazwa huko Mitunguu, na mpaka saa huu nilipokuja tukiendelea na daktari hapa Chogoria, ikabidi hata dawa nikabadilishiwa ile sindano, ile ya sindano ile kudunga asubuhi na jioni, ikawa sasa nibadilishiwe iwe ya kudunga asubuhi peke yake. Na kutoka hapo sasa nikasema sasa itabidi niwe nikifuata maagizo ile imepeana na daktari, sababu wakati wote nilikuwa na hiyo shida kidogo hapa na pale, sio ati ni mambo makubwa, aidha ni negligence yangu au kutofuata maagizo, na ndio nilikuwa napata hiyo shida. Lakini wakati huu niko sawa sawa, na niseme hospitali hii ya Chogoria imetusaidia sana sana, hasa kwa hii kikundi. Tuko watu wengi na tunaendelea kusaidiana kwa masomo na kliniki tunakuja huko. Kwa hivyo ningeuliza yule yeyote ambaye angeweza kuwa na hiyo au amepata hiyo, asiwe na wasiwasi, bora tu uwe uamini, ukubali ati uko nayo na utaenda kuishi nayo.
Ila tu uwe ukifuata vile mambo inatakikana ufuate, vile daktari atakwambia, na kama ni mambo ya madawa ukifuata mzuri. Sina mambo mengi, ila tu ni hiyo tu nitakuwa nataka kumwambia ati kutoka wakati huo sasa miaka 23 nikiwa na sukari na kazi yangu inaendelea mzuri na sioni ubaya wote, na ningemuuliza yeyote ambaye ako na shida kama hiyo, ako na mtu anajua ako na shida kama hiyo, kwanza asifiche hiyo maneno. Kuna watu wengine nimeshawahi kusikia mtu amepata na hiyo sukari anajificha, anaficha hata na, tuseme kama ni bwana kama mimi anakosa kuambia bibi yake mpaka wakati ule anapelekwa hospitali, daktari anagundua, anamuuliza unajua bwana wako anakuwa na sukari, anasema hajui, sababu mtu anaficha akidhani hiyo ni kitu yake. So you not own that thing. Hiyo ni yako, una watu wako ndio mnaishi na wao, wasawi ya familia wajue kitu kama hiyo. Sasa hii nilikuwa namwambia mimi nilikuwa huko Kibirichia na Igembe, hata nikienda huko kafanya kazi huko mashambani, sababu nilikuwa mtu wa field, nilikuwa hata naambia tuseme ni sababu nilienda tu huko nasaidia hata wengine, nakuta mtu ameshidiwa huko nyumbani anatumia sindano ajui la kufanya, na mimi mwenyewe nawaambia mimi niko nayo, na wakati mwingine inabidi hata wao wananisaidia once in a while. Kwa hivyo ukipata hiyo usiseme ati ni yako uwe unaficha. Wacha hata watu wa kanisa wajue. Na nimwambia wakati huo nilikulazwa mara ya kwanza na mwaka wa 2000 hapa Chogoria, ilikuwa siku ya Jumapili na nilikuwa nimetoka kazi kwa kanisa, ikabidi nikuja hapo. Wakati mwingine hata ikawa sukari imeenda chini. Kwa hivyo ni vizuri mtu awe bold enough kusema ako na hiyo na ataendelea. Kwa hivyo ningemuuliza tuishi nayo, na sababu hatuna lingine na kazi tunafanya, na bora tukifuata vile tunatakikana kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. CEO wetu wa Chogoria Hospital na staff kutoka Chogoria, Chuck, daktari wetu kutoka county na wale wageni wengine tuko na wao. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Mimi yangu nataka kusema jina ni Muriithi Gatulo Godfrey Muriithi, yote ni majina yangu. Mimi ni area MCA. Mimi nataka kusema ya asanti sana kwa sababu ya Chuck na Chogoria Hospital, kwa sababu watu wengi hatukuwa tunajua kuna siku kama ya leo ya Diabetic Day. Sisi tumefurahia kwa sababu hiyo walk peke yake ile tumeingia town, watu wamejua ya kwamba ni mzuri watu wakuje hata waangaliwe. Hiyo ndiyo kitu ya maana sana tumefanya siku ya leo. Hiyo ingine nataka kusema leo, ule alikuwa mgeni wetu wa heshima, alikuwa Muisraeli ambaye ni deputy governor, na jana tuliongea na yeye. Leo ako na mkutano Meru kwa sababu ya hii kazi hii maneno tunasema Hustler Fund. Wameitwa, yeye ndiye still waziri wa wetu, na kwa hivyo akiwa waziri wa trade amealikwa kule. Nikaona akaonelea tu acha aende na akanituma na salamu zake. Simesalimika. Apology yake tafadhali naomba hiyo tu, kwa sababu kwa program unawezaona pale ni alikuwa mgeni. Hiyo ingine nataka kusema ni asanti sana kwa sababu ya wale wote wamekuja siku ya leo ili tuongee hii maneno. Unajua mbeleni tulikuwa tunasikia mtu ni mgonjwa sukari, tunauliza kwa nini asikunywe chai ile haina sukari ama akatae kukula vitu iko na sukari. Hatukuwa tunajua ni ugonjwa. Tena kama vile daktari ulituambia, watu walikuwa nafikiria hii ni ugonjwa wa matajiri. Saa hii kila mtu ni tajiri. Na ni kweli ilikuwa ya matajiri kwa sababu pengine vile walikuwa nakula chakula kutoka kwa duka. Sisi kila mtu saa hii hakuna mtu akulangi kutoka kwa duka. Kila mtu mchele, chai, sukari, maziwa ni kutoka kwa duka. Na zile chemicals zinawekwa pale hata wewe hujui. Kwa hivyo ni mzuri sana kila mtu awe anasoma na aelewa ni nini naendelea. Hiyo ingine nimwambie asanteni sana kwa sababu ya kuchagua Chuka.
Ili mkuje hapa. Najua mngeenda Kathwana, mngeenda Chogoria, lakini nataka kusema ni asanti. Chogoria Hospital, ile kazi mmetufanyia hapa, kutoka nikiwa mdogo sijaijua kulikuwa na hospitali ingine. Nilikuwa najua Chogoria Hospital peke yake. Nakumbuka nikiwa mdogo sana, wakati hatukuwa watu wanajua kuna lab, watu wakapimwe. Nilipelekangwa hospitali na mama yangu. Kurudi naambiwa wewe uko na minyoo. Sana uliza minyoo nayo inaingia wapi kwa mwili? So nataka kusema asante Chogoria kwa sababu ya hiyo miaka yote mmefanya hiyo kazi ya kutuhudumia, na ile kazi mmefanya, hata mmefanya kaunti yetu tukawa mahali kwa sababu ya ile matibabu mnapeana. Hiyo ingine ni asanti kwa sababu hata ya kufungua branch hapa Chuka. Unajua mbeleni tulikuwa tunakimbia Chogoria sana, lakini saa hii tuko area, tuko hapa tu. Hiyo ingine ya mwisho, kwa sababu sitaki kuongea sana, ni kusema ya kwamba kama county government tutashirikiana sana na hospitali zile zingine zote ili tuone watu wetu wamepata dawa. Na kwa sababu nimesikia watu wakiongea especially these chronic diseases, tutaangalia hata kama ni county, tuone kama vile tunaweza hata peleka mswada hao watu wao wanapata dawa hata kama sio bure, tuwe tunapata na bei kidogo kabisa, ile huwezi pata mahali pengine. Kwa hivyo hiyo tutafanya kazi pamoja, tuone wakati tunafanya finance bill, kwa sababu najua tutaifanya juzi. Tuone tu tutajadiliana sana na daktari. Tuko na bahati, waziri wetu wa health anakuanga Daktari Ndulaku, ule anajua sana maneno ya dawa. Tuongee na yeye, tuone hata kama ni insulin, tuone kama ni madawa ingine, vile bei itatelemuka, ile tu minimum. Na hiyo nitajaribu tuone tumeiongea. Hiyo ingine nataka kusema hapa county tumejaribu sana, kama vile daktari wetu amesema, tuko na volunteers THVs, wale wanafuatilia kuona ya kwamba kama wewe ni mgonjwa, hata kama ukumbuki kukunywa dawa, wanakuja mpaka kwako nyumbani, wanakukumbusha kukunywa dawa. Hata kama ni shida ingine, tunaongea na wao. Hata mtu akiwa na shida kabisa, tunaongeanga na hospitali, tunaona vile watakuwa anapewa dawa pale hospitali, kwa sababu tunajua wakati mwingine unaweza kuwa unahitaji dawa na huna pesa. Kwa hivyo hiyo tutaomba tafadhali tuwatumie sana. Hiyo ingine, kwa sababu najua watu wetu kila wakati tukiongea tunaongea maneno ya NHIF. Hii hatuongeangi kwa sababu mtu atagonjeka. Hii inakuanga kama insurance. Insurance, mtu akinunua gari anaenda anafanya insurance, anaweka insurance na gari yake haitapata accident hata kidogo. Hiyo inasaidia ule mwingine atakuwa na accident. Inakuwa ni pool, inaleta pesa pamoja, isaidie ule atakuwa na shida. Tafadhali ile kitu tu na ningeomba, kama una kadi ya NHIF, ni mzuri uende ukate, ni shilingi 500 kila mwezi. Tuone kama tutasaidika, kwa sababu hakuna mtu anakuwa anapanga leo nitagonjeka, kesho nitagonjeka. Unaweza gojeka ile siku wewe hauna pesa hata shilingi moja kwa mfuko, lakini ukienda hospitali ukiwa na NHIF itakusaidia, itasaidia mboma yako. Hiyo tu ndio ningeomba tafadhali, kwa sababu zingine hata kama tunasema kama counties tunajaribu kuona vile tutasaidiana, watu wafunguliwe wale hawana uwezo. Ningeomba tu before tufike hiyo kiwango, ule ako na uwezo afanye hiyo. Hiyo tu ndio ningeomba, na kwa sababu najua siku ya leo ilikuwa ya madaktari, na daktari mmetufunza sana, hata mimi nikakuja kugundua mahali wale watu wa zamani walikuja kugundua sukari, kumbe hakuna mahali mtu hawezi kuwa daktari, mpaka mchwa ikawafunza kuna kitu inaendelea mahali. Hiyo ni masomo ya maana sana. Kwa hivyo wakazi wa Tharaka Nithi, tungeomba Chak, kama kuna kazi ingine mnafanyanga, we partner with you kama county government. Chogoria, we have already partnered. I know that. Tutaendelea kufanya kazi pamoja na Mungu ambariki. Na kama uko hapa tafadhali usiende kama hujapimwa. Hata mimi naenda nipimwe, nipitie pale, lakini najua Mungu amenilinda sana, sitapatwa nayo.
Unajua hata kama mtu anaendanga hospitali, wakati mwingine anaendanga akiomba. Kuna rafiki yangu nilipeleka hospitali kupimwa, akafanyiwa sijui ilikuwa kipimo ya 3,000. Wakati ilipatikana iko negative, ananiuliza sasa hiyo 3,000 imepotea. Nikamuuliza sasa ingekuwa mzuri upatikane uko mgonjwa ama ni mzuri hiyo pesa ikupotea lakini wewe sio mgonjwa? Na unajua ukionekana uko mgonjwa, hata kama ulikuwa na stress kidogo, ila ulisikia tuachane na stress, unapona tu mara moja. Kwa hivyo Mungu ambariki na tupatane siku ingine. Thank you very much.
Thank you. Thank you very much.